Day unaenda ukatoe sadaka na zaka, maana palipo sadaka ndiko na palipo sadaka kule kule kuna na zaka kule kule. Wengine anatoa sadaka hivi anaacha zaka, ina maana huu mkono wa nyuma Mungu ajui mahesabu kama mmemwingiza hasara huku eh. Na mwingine sadaka haina idadi, anaweka hii zaka indina kiwango hiki. Mfano, ukiuza wiki nzima umepata 1,180,000, unadaiwa kitu cha kueleweka. Wazungu wanaita original paso, original paso. Wengine wanauza wiki nzima, Jumapili anakadiria, leo nitaingiza kwenye basa zaka 3,500. Aliyekwambia zaka ni ya kukadiria ni nani? We pumbavu wewe! Yaani Jumamosi jioni unatuliza bongo kwanza jioni kwamba nimepata shilingi ngapi, za kwenye madeni ziondoe, unabaki na zile ambazo zimezikamata mkononi, yaani hapo hizo ndio zinalala na biki hizo. Ukizipiga original mathematica, original mathematica, yaani hesabu ile ya kueleweka umeicontrol. 160,000 kwa leo. Unamwambia mchungaji, napiga simu, namba ya mchungaji unaichukua, maana kila mshirika iko na namba ya mchungaji wake rasmi. Kama vile mimi nina wachungaji, nasema baba, yaani injili inavyohubiriwa, yaani ngoja nitakapokuwa nakuja kuna mambo baba, tuzime simu, kuongea sio vizuri, nitakuja siku nyingine. Baba, we umeuza wiki nzima, unapiga mahesabu Jumamosi, kwa wiki yote hii nimepata 1,100,000 kwa wiki, 1,100,000, 800,000, 1,800,000 na shilingi 75,000. Hapo naanza kila 10,000 100,000 unatoa kinachoeleweka, kila 10,000 100,000 unaweka 10,000 huko, 100,000 10,000 huko, 10,000 unaweka, unazipanga panga, 1,000 100,000 unaweka 10,000, 100,000 10,000. Ukifanya mambo hivyo kila Jumapili, kila Jumapili, kwa kuwa uje uzeeke ya. Yaani una nyumba mbinguni. Luka 12:33, Luka 12:33, viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka ili kuweka hazina mbinguni, kusiko nondo wala kutu, hazina yako ilipo, na ndipo moyo wako utaenda ukatulie wakati umehama dunia. Living is out of very attention. Ishi duniani kwa uangalifu. Wanadamu tatizo wamelowea. Wewe mali ulio nayo Mungu amekupima. Mwimbaji akaimba, talanta uliyopewa na Bwana utadaiwa. Yeah. Hilo duka hilo hukuzaliwa nalo, na Mungu amekupa kale ka kichwa ka bongo ili wewe unalidunduliza dunduliza, unalibangaiza bangaiza, unatolea na sadaka na zaka, utavikuta mbinguni. Ndio maana wazungu wenyewe wameelewa sadaka ni kuweka akiba mbinguni. Wazungu sadaka wanaita attention.